Karibu sana Mpenja TV, naitwa Watan Abdulaziz. Simba Sports Club wamemtambulisha mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally, ndio hivi sasa yupo katika nafasi hiyo. Lakini pia sio hivyo tu, anasema kweli kweli watu wakisema hivyo, yeye ni msemaji na ofisa habari wa klabu hiyo, kwa kuwa kitengo cha habari na mawasiliano cha Simba anakiongoza yeye. Karibu sana Mpenja TV kwenye segment mpya wasemavyo. Je, Watanzania wapenda soka wanasema nini kuhusiana na uteuzi huu Ahmed Ally? Wanamzungumziaje Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa Simba Sports Club hivi sasa? Twende tukawasikilize wapenda soka wanasemaje, na hivi ndivyo wasemavyo. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo, Mpenja TV. Tunadhaminiwa na KFS Security, kampuni kubwa ulinzi nyumbani Tanzania, bila kusahau Merere Sportswear na GF Trucks. Hivi ndivyo wasemavyo kuhusu Ahmed Ally. Ndugu, habari yako?
Salama salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Chombo.
Chombo, unamzungumziaje Ahmed Ally, ofisa habari mpya wa klabu yenu ya Simba?
Mimi Ahmed Ally nilikuwa namkubali toka yuko Azam. Alikuwa anafanya vizuri yani katika kuhoji watu, kuhoji wachambuzi. Nilikuwa namfuatilia zamani toka yuko Azam TV. Ndio.
Ulidhani kama Ahmed Ally ni Simba ulivyomuonaona?
Mimi nilikuwa najua kutoka Simba ikicheza ndio vikombozi anavyoweka yani anavyopamba Simba. Nilikuwa najua kwamba Ahmed Ally ni Simba. Nilikuwa najua tu kitambo.
Unadhani anafaa sasa kuwa msemaji wenu?
Anafaa kabisa tena.
Kwa nini unaona anafaa?
Anafaa yani anafaa kushinda hata aliyopita yani.
Aliopita kushinda kumshinda Haji Manara, si ndio?
Ana kwani sio watu miango nani tu mjomba. Hadi Ahmed anajua. Ahmed anajua atapeleka Simba mbele zaidi hapa ilipokuwepo atapeleka.
Tumalizie, ukitaka ukipata nafasi ya kumshauri Ahmed Ally utamshauri nini?
Mimi nitamshauri tu afanye kazi kwa bidii, awe mwadilifu, mwaminifu, akae karibu na viongozi, yani akae karibu hata na wachezaji. Pia unajua ukiwa msemaji pia karibu na wachezaji kidogo unapata motisha.
Chombo, mimi nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Asante baba.
Pamoja sana. Kaduson Mnyama naye ana jambo lake siku ya leo hapa mawasiliano. Tembea, uliza Kaduson Mnyama utaletwa. Huyu ndo shabiki wa maarufu sana wa Simba. Kaduson, habari yako?
Salama tu ndugu mtazamaji.
Unamzungumziaje Ahmed Ally, msemaji mpya wa timu yenu?
Bwana yule viongozi wamefanya kitu sahihi sana kumleta mtu kama yule. Yaani kwanza ametufanyia surprise. Hatukuwa tunajua, mara tunasikia mara huyu mara huyu mara huyu. Yaani mimi mwenyewe kwa ujumla yule mtu namkubali 100% na uongozi naupongeza sana kwa kumleta mtu kama yule. Kwanza ni mtu mmoja mcheshi, muongeaji vizuri, aongei shombo shombo zile za matuza za kuongea maneno mabaya, anaongea zile maneno mazuri ambayo ya kuhamasisha, ambayo ya kufurahisha. Ni mtu mmoja mzuri sana na tunamkubali. Mimi mwenyewe binafsi namkubali sana tena sana.
Unamwambia nini sasa ukipata nafasi ya kumshauri Ahmed Ally?
Kikubwa ushauri wangu, ani atuhamasishe, afanye kazi kwa bidii, alafu yani ndio hivyo tu.
Umeniambia unamkubali, ni mtu ambaye unamuelewa kweli kweli. Kwa namna gani unahisi anafaa pale katika Simba, atafanya kazi kuliko wale wenzake waliopita?
100% atafanya kazi kuliko waliopita, 100%, kwa sababu ni muelewa na mpira anaujua na soka analijua. Yani hakuna, yani anajua mpira kwa ujumla na soka analijua, kwa hiyo atafanya kazi kushinda tawale. Ni mtu ambaye sasa alikuwa mtangazaji, kwa hiyo atafanya kazi vizuri, hatuna wasiwasi nao. Kwa mimi mmoja wapo wana Simba, si hatuna wasiwasi naye.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Inakuwaje?
Fresh.
Wema.
Kwema kabisa.
Simba Sports Club wamemtangaza msemaji wao mpya, ofisa habari Ahmed Ally. Umeipokeaje habari hii?
Habari nimeipokea vizuri tu kutokana na jamaa ile kazi ni ameisomea kwa muda mrefu na ana uzoefu nayo. Kwa naamini kwa Simba ni level kubwa saizi, kwa hiyo atawasaidia.
Unamzungumziaje Ahmed Ally? Amesomea kweli kazi? Unadhani atakidhi mahitaji ya nyinyi wana Simba?
Atakizi kutokana na ile kazi inahitaji mtu mwenye uweledi, kwa naamini atafanya kazi kwa uweledi ambao anao na ni mzoefu kwenye masuala ya media, utangazaji, kwa hiyo misingi anaijua ya kuibrand team, kwa atafanikisha naamini hivyo.
Unatamani afanye kazi kwa namna gani? Kama vile ambavyo alifanya msemaji aliyepita, kwa maana ya mbwembwe nyingi, ama huyu awe na staili yake?
Amna, kwenye kazi kila mtu na kipawa chake alichojaliwa, anaweza asifanye kwa mbwembwe au akafanya kwa mbwembwe, lakini kinachotakiwa ni kufanikisha timu inavyotaka.
Kipi hasa kilikufanya umkubali Ahmed Ally?
Mtu makini, yupo makini sana kwenye kazi yake. Yani, Asante sana.
Mimi nikushukuru sana. Chazi boy imara kama Simba, kama hatari.
Chazi boy chazi imara kama Simba.
Unamzungumziaje Ahmed Ally, msemaji wenu mpya?
Mimi sina shaka naye kabisa. Kwa sababu gani? Yule jamaa bwana ana talent ya kutosha. Kwa sababu tu ukiona muongea pale kipindi anavyosherehesha pale Azam TV pale. Kwanza tunakuwa tunatega kwanza, kuna videkezo vyake vile vya mwisho mwisho anavyovinani. Watu tunakuwa tunatega kashamaliza kuhoji, anatupa kibwagizo gani? Unajua yule mtu wa starehe. Kama unavyoona Simba. Simba sio watu wa laza. Sasa kuna ndugu zetu kidogo, unajua mpira ukiwa mwana sports Usio muongo muongo. Mimi mwana sports, yani mimi napenda mpira. Yanga sasa hivi kidogo wana vipasi hata 7 8 9 vinafika. Sasa wale watu wa wageni wamekuwa vile malumbukeni. Sisi tunapopiga zile 7 8 9 tunaumia kwa sababu gani? Sio level ile, sisi tunapiga pasi kuanzia 40 30. Ushanielewa? Juzi ilikuwa pale A E I O U. Lakini pia tukaona ile A E I O U mbona imepitiliza jamaa anashinda kuendelea na alfabeti nyingine. Tukalizika lakini kwa sababu sisi sio mpira wetu wa kupiga pasi 8 kushabikia. Ila kwa huyo Ahmed Ally huyu. Baba kile yule binadamu. Unajua katoka mtu kaja binadamu. Sasa leo utakuwa unaelewa. Kuna mtu na binadamu. Si unaelewa?
Unadhani atafaa au?
Yule anafiti kila sehemu. Wewe umeonaje kwanza? Hawa Azam wenyewe sasa hivi wanatetema wasije wakamchukua mazima moja kwa moja. Maana yake sio wenyewe wanasema sisi jamani kama vipi nyinyi mtumieni kiji tuna jambo naye huyu. Hata sisi siku tunajua kuna mtu mmoja anaitwa Mo. Sasa Mo tumemwambia bwana wewe maliza kabisa. Si unajua sisi tuna upinzani mwingi. Yaani Azam ndugu zetu tuna upinzani nao kibiashara. Sasa
Tuongee na Ahmed Ally, tuna kipi cha kumshauri Ahmed Ally?
bana Ahmed Ally bwana, mimi ninachomshauri mimi asiwe kama yule mlopolopo. Aoneshe ile talent yake alikuwa nayo kama tulikuwa tunamuona katika kioo. Kwa sababu kuna mtu mmoja tulikuwa naye sawa, binadamu anapotoka kwako sio kama umvue nguo moja kwa moja, lakini yule bwana kweli alikuwa anatupa ladha, lakini kuna muda fulani kweli alikuwa analopoka. Nadhani yeye hata kama ananisikia akiniona ataelewa, simtaji jina, ila kuna muda alikuwa analopoka ndugu yetu. Sasa mimi nataka nimpe angalizo. Nataka nimpe angalizo ndugu yangu Ahmed Ally. Yaani yule mimi namfanyisha kama yani bado kidogo ndo angekuwa Mohamed Salah. Yaani zile ladha za Mohamed Salah sasa zinakuja kwa Ahmed Ally. Yaani pale burudani ziendelee na sio mtu wa kulopoka, atuoneshe uwezo wake yani atuoneshe zaidi ya ule tulikuwa tunaujua. Kwa sababu amekuja kwenye timu ambayo ina brand kubwa Afrika sasa hivi. Sasa atuoneshe na yeye brand yake jinsi gani ilivyokuwa kubwa. Najua kwa pamoja tukishirikiana tunafika Kanani mbona.
Bila shaka unawapa pongezi wa viongozi wa Simba ama unawaambiaje kwa kitu ambacho wamekifanya?
Mimi nawapa pongezi kubwa sana katika ile walilofanya. Kwa sababu niliona kabisa kwamba kuna muda pale alikuja Kimwaga, nikasikia bwana kapewa, yani amekuwa kama vile kaimu, yani amekaimu tu ile nafasi kwa muda.
Miezi mitatu.
Nikajiuliza hawa Simba wana jambo gani hawa viongozi? Hebu ngoja niwasikize. Hii kumbe bwana, kumbe walikuwa na mambo yao. Na jambo lao mimi nimelielewa. Ila nawapa pongezi.
Nikushukuru, imara kama Simba, si ndio?
Ni Chazi boy, Chazi mara kama Simba.
Chazi boy, chazi imara kama Simba. Nipe hichi kitu.
Hii hapa baba.
Limeisha babu.
Safi.
Safi za kazi boss.
Safi kabisa. Shabiki wa Yanga, si ndio?
Shabiki wa Yanga dam dam lia lia yani.
Lia lia, shabiki wa Yanga unazungumziaje uteuzi wa watani wa jadi, uteuzi wa watani wenu kuweza kumchagua Ahmed Ally kuwa msemaji wao?
Wao ndio wamemchagua. Sasa sijajua kama tafiti kama alivyokuwa Manara. Sababu kila mtu ana kipaji cha kuna yani sisi binadamu tumetafutana vitu vingi. Kipaji cha kuongea na vitu vingine. Kwa hiyo kama wamemchagua Ahmed Ally ana uwezo wa kuongea na kuwaconvince washabiki, kukumisha viongozi, anaweza akawasaidia, lakini upande wangu mimi kwa nafasi yake Ahmed Ally, kwa kweli mimi sioni kama mwongeaji sana. Sioni kama anaweza kuongea sana kama wasemaji wengine. Labda Simba mimi ningewashauri amchukue nani Masau Bwire, angewasaidia.
Huyo Ahmed Ally hafai.
Ahmed Ally kwa kweli ana promo za kutosha kwa convince mashabiki wa Simba wamuelewe. Lakini Masau Bwire anaweza hiyo kazi. Ndio kazi yake. Maana kazi bana ya ushabiki ya ule umbea lazima umbea mbea kwanza. Ndio wakumvisi watu waje wakujue kama msemaji kweli wa Simba. Maana Simba klabu kubwa. Kama Ahmed Ally anakuja kunani kuwa msemaji wa Simba, unatakiwa kuwe na wewe uonekane una CV ya kutosha ya usemaji. Sio nafika tu wewe umeshazoea timu ndogo za nani za huku sijui Mbeya kwanza unakuja usemee Simba. Upande wangu mimi Yanga na Simba watani wangu, lazima niongee tu ukweli.
Lakini unawaambia ukweli, sio?
Naomba tu ukweli. Kwa sikatai anaweza kuwa na kipaji lakini kipaji yuko nacho kwa kweli sio msemaji sahihi wa Simba. Simba angeona waongee tu na Masau Bwire wamchukue. Kwani kuna ugumu gani? Si hela tu, Simba si hela wanayo. Kuna sisi tu kumchukua Masau Bwire. Wanahangaika na watu wadogo wadogo chini au hela imeisha imekata. Waongee tu bana, Masau Bwire tuna 20. Njoo msemaji wetu. Na sisi tufaidike. Sasa watu ukweli, sio ngope ngope zunguke zunguke. Mnatafuta watu ambao hawajui kuongea kazi gani. Haya banga sisi Yanga Manatu mpeka katali huko. Umeona? Tunaongea wenyewe tu sasa hivi Yanga. Watafute mtu ambaye anaweza akanani akapigia mdebe kama hivyo kwa Manara. Lakini nafasi ya Mohamed kwa kweli mimi namuona huruma, atakimbia nafasi hiyo mwenyewe. Atashinda nafasi hiyo mwenyewe. Angeongea Masau Bwire anajua. Yeye anajua kweli. Simba waongee naye wampe mpunga aje. Shida ni mpunga tu. Kama Masau Bwile anaogopa kutoka jeshini kule. Kuja kutoa mpunga. Umetoka nani sajiko kwa prison moja Yanga. Atajua kutoka. Wao waongee naye Watoe mpunga aje awe msemaji wa Simba. Tena na fiti.
Masau Bwire.
Na fiti.
Mwambie kitu basi Ahmed Ally.
Ahmed Ally ndugu yangu sikuchukii. Nakupenda sana Mtanzania mwenzangu, nakupenda sana. Kwa nafasi hiyo ndugu yangu, nafasi zina wenyewe hizo. Lazima ujue nafasi zina wenyewe hizo. Kwa hiyo usione hivyo mtu kama msemaji unajua na wewe unaweza. Naweza kusema unaweza ndio, lakini ukao hujafiti jinsi unavyotaka Simba. Na ukaona kula mshahara tu wa Simba. Kula mshahara wa Simba mimi sikatai. Wewe kula tu. Lakini kazi ipo hapo. Kwa kumizi wote mpaka kuelewe kazi ipo. Lakini Masau Bwire anafaa kuwa msemaji wa Simba. Simpigii debe labda na fungu na yeye hapana. Wasa ndugu yake Masau Bwire mimi. Lakini anafaa kuwa msemaji wa Simba. Mimi binafsi kama Yanga, mimi naomba Simba waongee na Masau Bwire.
Nikushukuru sana.
Asante.
Saidi Magazeti, simu 2000 mawasiliano. Ni wewe tu Saidi Magazeti.
Mimi peke yangu maarufu Saidi Magazeti. Yaani ukifika hapo ukiuliza Saidi Magazeti ni yuko wapi unaonyeshwa.
Shabiki wa Yanga.
Yanga alialia wa kugaragara.
Mtaani amemtambulisha msemaji wao mpya. Unalizungumziaje semaji la Simba Ahmed Ally?
Aisee, kwanza nasikitika kwa sababu wametutolea uondo kwenye Azam TV. Yule jamaa Ahmed Ally namkubali sana kwenye masuala ya kujenga hoja pale, alafu kina Ali Mayai, kina yule nani yule dogo yule, kina Dominic Salamba, Ali Kamwe, yani wao wanaziongelea zile hoja, si umeelewa?
Salamba Ali Kamwe.
Sasa mimi kwanza nilikuwa sijui kama yule jamaa ni Simba, kwa sababu alikuwa akitoa hoja zake, yani yeye abezi sehemu moja, anaongelea mpira, si umeelewa? Kama unavyomuona Ali Mayai ni mwana Yanga, kila mtu anafahamu, hata shabiki wa Simba analijua, lakini hamna mtu ambaye anamponda Ali Mayai. Kila mtu anamsifia kwamba Ali Mayai anaongelea mpira, hana unazi, hana ushabiki, hana unafiki. Sasa na Ahmed Ally. Sasa jana mimi nilivyosikia taarifa Simba amemtambulisha, kwa kweli nimesikitika. Kwanza ametuondolea uondo pale Azam TV. Cha pili, kuhusu kuongelea kwamba unaonaje kumtambulisha yule jamaa pale Simba, ile nafasi bado hawezi kuifiti kwa sababu yule jamaa amepoa.
Kwa nini?
Alafu sio mtu wa mbwembwe wala vijembe. Simba na Yanga, sisi mashabiki tunataka vijembe na mbwembwe. Si umeelewa? Kama vile unavyomwona Haji Manara kipindi akiwa Simba alikuwa anatunyima raha sana sisi mashabiki wa Yanga. Au Jerumulo kipindi yuko Yanga alikuwa anawanyima raha sana mashabiki wa Simba. Si umeelewa? Kwa hiyo wanatakiwa watu wa design kama ile. Yule ni mstaarabu mshikaji. Hawezi kuongea kangapati maneno ya shombo, si umeelewa? Kuna watu wawili mimi nilifikiria Simba labda wangemchukua mmoja angewafaa. Kuna dada mmoja ambaye yupo kwenye TV za mtandaoni, ana rasta, jina lake silikumbuki.
Alekee Mziwanda.
Ni uma. Yaani hata nikiingia mtandaoni nikimuona tu mimi tena natoka. Mwingine huyu jamaa anaitwa nani huyu Mwijaku. Si umeelewa? Yule jamaa anajua kuongea shombo. Si umeelewa? Labda katika watu wawili mmoja hapo angefaa kwa msemaji wa Simba, sio huyo Ahmed Ally. Kwa sababu jamaa amepoa.
Basi mwambie kitu Ahmed Ally, anakutazama hapa.
Blaza Ahmed Ally, mimi nakukubali, nakupenda, ni shabiki wa Yanga, lakini naipenda kazi yako jinsi ulivyokuwa unaifanya. Nilikuwa sijui kama wewe ni shabiki wa Simba. Ulikuwa unaitenda haki kwa kufuata weledi wa kazi yako unavyotaka. Ulikuwa ulete unazi. Yanga ikifanya vizuri unaisifia. Simba ikifanya vizuri unaisifia. Simba ikipotea unaiponda. Si umeelewa? Kwa hiyo kwa kifupi unaenda kupoteza hadhi yako. Bora urudi Azam TV kwa sababu kwanza Azam TV ajira ya uhakika. Si umeelewa? Simba na Yanga mimi nazijua. Leo hii kuna habari za chini chini, sina uhakika nazo lakini nimepenyezewa kwamba Haji Manara watu Yanga wanamkataa. Ndio maana siku mbili hizi au wiki mbili hizi Haji Manara hatumuoni ndani ya mitandao wala kuiongelea Yanga, pamoja na Yanga inashinda. Si umeelewa? Inavyosemekana kwamba GSM ameamua kwanza kumtuliza. Kwa hiyo blaza, unaenda kuvunja hadhi yako ndani ya Simba.
Mimi nikushukuru.
Sababu tumemaliza.
Saidi Magazeti.
Nashukuru.
Uko peke yako mawasiliano.
Mimi niko peke yangu hapa mawasiliano, wananitambua kote hapa. Mimi Saidi Magazeti maarufu.
Tukutane wakati mwingine.
Inshallah.
Naam, na hiki ndicho ambacho Watanzania wapenda michezo kwa pande zote mbili, watani wa jadi Simba pamoja na Yanga, wanavyosema ama walivyosema kuhusu msemaji mpya na mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano katika klabu ya Simba Ahmed Ally. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Naitwa Watan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Albert Mringo. Tunadhamini.
Na K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi Tanzania, bila kusahau GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji bora kabisa wa malori aina ya FAW na mitambo mepesi aina ya XCMG. Wafuate Instagram andika GF Trucks, lakini pia Instagram andika K4S Security, watakuhudumia vizuri kabisa. Pia tunadhaminiwa na Merere Sportswear. Bwana bwana, hawa ndio wauzaji bora kabisa na mabingwa wauzaji wa vifaa vyote vya michezo. Nenda pale Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL, Merere Sportswear. Instagram andika Merere_Sportswear. Endelea kufuatilia Mpenja TV mpaka wakati mwingine, kwa heri.